Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 31 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, wazalendo waingia Minembwe. Masisi, magaidi wa M23 wakamatwa mateka. Marekani, Watusi Wanyamulenge Wanyarwanda wanaoishi Marekani wataarifu mauaji yanayoandaliwa na Rwanda. Na mkumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo uko unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, maeneo ya Minembwe ambako wazalendo waingia Minembwe kwa kishindo kikubwa. Jimboni Kivu ya Kusini ambako sio mbali na maeneo ya Fizi Centre, Minembwe imeweza kuangukia mikononi mwa wazalendo baada ya makabiliano makali dhidi ya magaidi wa M23 na muungano wa Red Tabara Twirwaneho, ikiwa ni takriban kilomita 150 kutoka makao makuu ya Kivu ya Kusini jijini Bukavu. Wazalendo katika mkoa wa Kivu ya Kusini maeneo ya Fizi wameonekana kuanzisha mashambulizi mapya yenye kuwa na nguvu ya kipekee na hivyo kufanikiwa kuchukua maeneo ya Minembwe ambayo ilikuwa inakaliwa na magaidi wa M23. Tofauti na Minembwe ni pia maeneo ya uwanja mdogo wa ndege unapatikana maeneo ya Minembwe na vijiji vinavyozunguruka Minembwe ikiwemo Kalingi, Mikenge pamoja na Bilalombili. Muungano wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo, huku pia wakishirikiana na majeshi ya ulinzi ya Burundi kwa lengo la kuwasaka magaidi wa Red Tabara. Muungano huo uliweza kuanzisha mashambulizi tokea siku mbili zilizopita, huku akitumia drones za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo kwa upande wa chini wakiwa pamoja na FARDC, na hivyo kuwapa hasara kubwa magaidi wa M23. Mpaka leo tarehe 31, hiyo jana tarehe 30 majira ya jioni, ndiyo Minembwe iliweza kuangukia rasmi mikononi mwa wazawaza na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Na baada ya taarifa hizo kutoka Minembwe ambako imeweza kurejea mikononi mwa wazalendo na FARDC baada ya miezi kadhaa ikiwa inakaliwa na magaidi wa M23. Moja kwa moja tuingie jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Masisi ambako magaidi wa M23 wakamatwa mateka wakiwemo pia na Wamasai. Hali inazidi kuonekana kuwa mbaya katika pande zote mbili za mikoa ya Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini ambako mashambulizi yamekuwa yakisikika mara kwa mara kati ya magaidi wa M23 na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Tarafani Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini, wazalendo walifanikiwa kuwakamata mateka magaidi wa M23, huku miongoni mwao pia wakiwemo Wamasai kutoka nchini Kenya. Kuachana na Wamasai kutoka nchini Kenya, pia wako Wanyarwanda kutoka Rwanda ambao wanaelezea jinsi walivyoingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na malengo yao ya wao uwepo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, huyu hapa mmoja kati ya mateka walioshikwa.
Ntabwo nzi ko twita.
Umusirikari wa hehe?
Umusirikare wa M23.
Weme?
M23.
Mwaje gukora iki muri Kongo? Iwanyu ni hehe?
Iwacu ni mu Rwanda, ahantu bita Nyaruguru, mu murenge wa Kibeho.
Murenge?
Wa Kibeho mu ntara y'Amajyepfo.
Mwaje muri bangahe?
Twaje turi abantu bagera kuri 700.
700. Bagufatiye hehe none? Abanyu basigaye hehe?
Mwanyibukije hariya ahantu ko
Eh?
Bamfatiye ahantu ku musozi sinzi izina ryaho.
Mwari muri kuja hehe?
Twari tuvuye gufata abasirikare bacu babaga muri Kotiro Forest.
Muri forêt kuri iriya?
Muri Kotiro Forest.
Kubera mubajane hehe?
Kugira ngo tubajyane aho ari hafi ahantu bita Nyangezi.
Nyangezi. None bagahita bagufata.
Bahite barabakomeza.
Bafashe muri bangahe?
Ni jye jyenyine banabonye.
Wowe wenyine. Abanyu none bagiye hehe?
Abacu bakomeje bajya Nyangezi.
Bajya Nyangezi. Mwasubiye inyuma?
Oya, bamfashe turi gutaha.
Bagufashe muri mu gutaha. Uyu mukomando niwe bagufashe? Aba bakomando nibo bagufashe? Bagukubise cyane?
Barankubise bakimfata.
Ni ibisanzwe kubera uri umusirikare wa M23 wa FC. Sawa, nta kibazo.
Ko ntawongeye kumbangamira nyuma yabo.
Oya.
Bankubise bakimfata. Dore n'igikomere mu mutwe.
Nakibonye. Uri umunyarwanda?
Ndi umunyarwanda.
Mu Rwanda ni iwanyu. Sawa.
Ukiachana na mateka walioshikwa, mateka wengine waliweza kujisalimisha wenyewe huku wakikemea unyanyaswaji unaokuwa ukifanyika huko walikokuwa kwa magaidi wa M23 na hivyo kuamua kukimbia ili kuja kujiunga na wazalendo.
Hawa ni majeshi ambao mnaona hapa wanatoka kwenye wagaidi ambao tunaita wa terroriste wa M23. Wameona maisha kule iko ngumu sana, wamejitoa kusema warudi kuja kukuta wa ndugu zao ili watumike na wao hapa mnawaona. Kwa majina ni nani?
Kwa majina mimi wa kwanza ni Turikumwe n'Imana Zihabaki.
Toa sauti juu sana.
Turikumwe n'Imana Zihabaki.
Chiruza Ntakobajira.
Mimi ni Gaspar Bigabwa. Mimi Pasia Bafulo.
Hivi mnaona ni waine hapo. Wamesema wakuje, mtawasikiliza tu. Nini ndo imewapeleka kurudi ha? Kutoka huko mnarudi tena kukuja kuangalia wandugu zenu wazalendo?
Hapana.
Nini ndo imeacha unatoka kule?
Mimi naacha mimi natoka kule ni juu kwa kuingia huko kwa jeshi wanikamata kwa kinguvu. Nikutana jeshi ya huko inashindikana sana, ni vigumu sana, nikaona mara moja nitoke kule nikutane wenzetu kwa kazi.
Ile ndo iliacha na we.
Na mimi hivyo.
Bo, sasa kama mnaona hapo wamekuta magaidi, yani wa terroriste hawana kazi humu ndani ya nchi yetu, ndio wamesema warudi wakuje watumiki pamoja na watoto wa nchi wale ambao tunaita wazalendo. Sasa kule mnasema nini ndo iliwakuia nguvu eh? Maisha gani ilikuwa nguvu huko inawapeleka kusema mutoke na mutukute tena sie kwetu huko?
Mahali huko jeshi ya huko ni sawa kuwa mtu na anafungiwa kila kitu, wanakuangalia mbaya ya kuwa maki kubakia kule ni kubakia kama mfunga mtupu. Mateso mengi sana.
Mateso gani mulipata?
Fimbo, njala, kusipotoka.
Unajikuta wewe kama vile jeshi hauna liberte hata kidogo, uko tu vile mfungwa.
Sasa na mulifikaka kule ae, mutuelezee kidogo, mulifikaka kule mba M23 ae?
Bo sio alikamata kwa kingufu. Walikuwa tuko mkacho katukamata, ndio kutia mgari kupendana mpaka huko chanzo.
Pachanzo tukafaa formation 4 mois, et demi, ndio tukarudia, wakatufikisha hapa hivi, wakatudéployer Nyange. Nyange nako tulikuwa tushafaa mwezi mmoja na nusu. Kisha kufika ile mwezi mmoja na nusu ashi tukaona hapana, hii haiko kijeshi tuko tunafanya, maana sasa tu vile uko prisonnier en tant que soldat, tukamua kutoka tukutana na bandugu yetu kule.
Ndiyo.
Ndio.
Nawe kwa majina ni nani?
Ndio. Gaspar Bigabo.
Nini ndo ilikupeleka kuingia ndani ya M23?
M23 kabisa ilikuwa ni sasa banafika mumungini banabadanganya kibonge wanakia gombola inchi tena balibasikia nawe bakubasikia wakaanta bengine kwa kinguvu banababeba directement kule chanzo kwa mafunzo.
Sasa Chanzu, we mwenye uliishi Chanzu, kule Chanzu uliona banani banaikaraka kule?
Balikala kule ni wonjo wanadomine ile mungini juu kuko chanzo fasi ya formation mu centre ni mupori mule muparki sha pembeni njo kuko mungini sasa kuwakaji.
Ndiyo. Kiana, na wewe jina yako nani?
Changu ni Chiruza Ntakobajira.
Nini ndo ilikupeleka kuingia ndani ya M23 kutumika na terrorist?
Mimi wanikamata kwa kingufu mimi. Kwenda mkazi asubuhi wakanikamata. Tulikuwa baingi. Mimi kutubeba mpaka chanzo. Chanzo pako 4 mois et demi. Mateso iko kule kule, wenzetu tukiana nao walikufia kule vile. Wengi walikufia kule, walibakia kule vile. Ndio kwa kingufu.
Ndiyo. Kama mnawaona hapa wamesema warudi waache kuteseka huko, kwani yule ambaye wanasaidia kwa kupiganisha wandugu zao yeye si Mkongomani, yeye si Mkongomani. Ndio maana wamekamata hatua ya kurudi nyumbani na kusema wakuje watumike, wasaidiane na watoto wenye nchi, tusaidiane kwa kupiga adui na kumkimbiza arudi kwao Rwanda. Asante kwa maongezi.
Huku unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasomo, ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika ya Mashariki. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Dieudonné Butoto, Biondo Kila Mamawe, mzee wa state ya Maine, da Feza da Letisha da Irene Kasoshi, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, Asokolo Ayeba Mashaka Ayamba. Na baada ya matangazo hayo, moja kwa moja tuingie maeneo ya huko huko nchini Marekani ambako jamii ya Watusi wanaojiita Wanyamulenge wakimbizi kutoka Rwanda wanakemea mauaji yanayoandaliwa na nchi ya Rwanda. Umoja wa Wanyamulenge, Union Internationale de Banyamulenge UIB, imeweza kukutana kuanzia hiyo tarehe 27, 28 huko nchini Marekani za mwezi wa 8, na hivyo kupeleka malalamiko yao kwa mkuu anahusika na masuala ya Afrika wa Marekani Bwana Massad Boulos. Katika barua waliotumwa kwa Umoja wa Mataifa na pia kwa Marekani ni kukemea kitendo kinachosemekana kutoka kwa Moise Nyarugabo pamoja na Azarias Ruberwa kwamba kuna mauaji yanayoandaliwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo dhidi ya Wanyamulenge. Kitu hicho ni cha uongo na wala hawakuwatuma waweze kuwatetea. Wanachokifanya ni Rwanda peke yake ndiyo inayoandaa mauaji hayo, kisha wapee mzigo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na waza waza. Inasemekana kati yao kuna kikao ambacho kilifanyika Rwanda. Ndani yao kulikuwa kuna viongozi wakubwa kutoka ndani ya jeshi la Rwanda na pia wa jamii ya Kinyarwanda kutoka nchini Kongo ambako ni Moise Nyarugabo, akiwemo pia Jenerali James Kabarebe pamoja na viongozi wengine wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na Twirwaneho ambao walikutana kwa lengo La kufanya mauaji hayo tarafani Uvira, Fizi pamoja na Mwenga, baadaye waweze kuyatupa mauaji hayo kwamba yamefanywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Wazalendo.
Comment cette guerre émigre du Nord Kivu au Sud Kivu et que le Rwanda puisse dire à haute voix que les Banyamulenge courent le risque d'un génocide. Qui nous explique quand la guerre a commencé. Est-ce qu'elle a commencé par les revendications des Banyamulenge? Nous voulons ôter cette honte, s'il vous plaît. Nous voulons ôter cette honte. Il n'y a pas de génocide programmé pour les Banyamulenge. Ça, c'est dit par les Rwandais aux Nations Unies, partout ailleurs. Mais nous, les Banyamulenge, on ne court pas un génocide. Si on court un génocide, c'est de la part du Rwanda, mais pas de la part du Burundi, des Congolais. Merci. Merci.
Wakimbizi hao Wanyarwanda wanaoishi nchini Marekani wanaojiita Wanyamulenge pia wamesema kumeonekana batalioni tatu ambazo zilikuwa zikiongozwa na Kanali Oscar Ndabagaza ambazo zilitoka Bukavu kuelekea milima ya nyanja ya juu kwa lengo la kwenda kuongezea nguvu magaidi wa Twirwaneho Red Tabara ambao wanapatikana Bijombo pamoja na maeneo mengine ili kuweza kuleta hali ya sintofahamu kwa ajili ya mauaji ambayo wao wenyewe wanaiandaa. Na baada ya taarifa hizo tutakuja kuzizungumzia hizi taarifa vizuri vizuri majira ya saa 9 ndiko tutachambua vizuri hizi taarifa za Wanyarwanda kutaka kuwaua ndugu zao wenyewe kisha wapee msala huo kwa wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6 ambako tutaleta full data ya yale ambayo yamejiri Minembwe na maeneo mengine na zile batayo tatu ambazo ziliweza kusambaratishwa maeneo ya Buriji kutoka kwa magaidi wa M23. Kazi kubwa ambayo imefanywa na wazalendo. Mimi ni Rajab Kabonga, mengine tukutane majira ya saa 9. Chao. Bila kusahau pia Kizabe Ayeba.